Kwa mara nyingine tena, kampuni ya mawasiliano ya Tigo at Tigo Tanzania imeendeleza ubunifu wake wa kuanzisha kampeni zake ambazo huja na ubunifu wa majina ya kipekee, ambapo leo Mei 22, 2024 katika makao yake makuu jijini Dar es Salaam imezindua kampeni iitwayo Sako kwa Bako ambayo imekuja kukoleza mahaba kati ya wateja wake wa zamani na wapya. Sako kwa Bako ni msemo wa Kiswahili unaomaanisha tupo pamoja bega kwa bega, pamoja kila hatua, ambapo Tigo inasherehekea mafanikio ya kampuni hiyo na wateja wake wanaozidi milioni 20 hadi sasa. Kampuni hii inasema kila mteja wa Tigo anayo hadithi yake kuhusu mtandao huo na jinsi ilivyoweza kufanikisha malengo yake. Kampeni hii ya Sako kwa Bako inalenga kunogesha uhusiano wake na wateja wake na kuamsha hisia na kumbukumbu nzuri miongoni mwao. Hadi sasa kampuni hiyo imesema inajivunia kuwa na mtandao wenye kasi zaidi wa 5G wenye kasi zaidi ya 1 Gbps, mtandao wa 4G ulioboreshwa inayopatikana kila kulipo na mnara wa Tigo Tanzania nzima, vifurushi vya saizi yako vinavyompa mteja thamani ya pesa yake, pamoja na super app mpya ya Tigo Pesa inayoboreshwa na kurahisisha mambo mengi ya kidigitali. Kitu gani kinakufanya uwe sako kwa bako na Tigo?